Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
E bana, labda ningependa kufahamu kwa kuanza tu, labda ni tukio gani ambalo linaendelea hapa Diamond Jubilee?
Hapa tuna event ya kasida ambayo ni hafla inawakutanisha waimbaji wa kasida kutoka sehemu mbalimbali. Wapo kutoka Kenya, huwa tunafanya kutoka Burundi, kutoka sehemu mbalimbali, lakini pia na waimbaji kutoka hapa jijini Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo leo tumekutana hapa kwa ajili ya kufurahikia Eid, lakini pia kwa ajili ya kuwafanya watu wafurahi katika misingi ya halali, sawa eh? Kwa sababu Eid nyingi zimekuwa zina mambo mengi ambayo yanatokezea upelekea watu kufanya haramu. Kwa hiyo tumeandaa jambo hili kwa ajili ya watu kuja kufurahi katika misingi ya dini.
Oh yeah. Labda chimbuko la hii shughuli limetokea wapi?
Hii imetokea kwa sababu tumekuwa hatuna hafla za kasida rasmi. Unajua ziko events nyingi, ushafahamu eh? Lakini kasida haina event. Kwa hiyo hii ni sababu ambayo ilitufanya tuandae vitu kama hivi, kwamba kwa nini sisi tusiwe na vitu vyetu. Ndio sababu ambayo imetufanya tuweze kuandaa, lakini pia kuwafanya watu wakaja kwenye halali.
Labda matarajio, tutarajie nini kuhusiana na hizi event?
Ndio matarajio, watu watarajie mambo mazuri, watarajie mambo makubwa, kwa sababu tunawavuta watu kutoka kwenye mambo mabaya kuwaleta kwenye halali, na tunawafanya watu waweze kuzoea mambo mazuri. Kwa hiyo ni jambo zuri na watu watarajie mambo mazuri.
Oh yeah. Labda kwa kumalizia tu, una ujumbe gani kwa Waislamu wote duniani?
Ujumbe wangu mimi kwanza, tupendane, tuwe na amani, tufanye mambo mazuri. Waislamu tunatakiwa tupendane, Waislamu tunatakiwa tufanye mambo mazuri, hasa katika kipindi kama hiki cha Eid, kipindi ambacho watu huwa wanafanya mambo mengi mabaya.
Oh yeah. Tulitarajia kumuona Mzee Yusuf hapa kwa sababu yeye pia ni mtu ambaye anaimba kaswida.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe labda unalizungumziaje hili? Mpaka sasa hatujamuona na muda tayari umetaradadi.
Mzee bwana kwa kweli alipata taarifa hii, lakini inawezekana kutokana na mambo yake ya udhuru wa hapa na pale, kukosa kwake, lakini taarifa ya jambo hili analo, tulimpatia nao bila shaka.
Mwaliko mlimpatia? Na katika mawasiliano amesema alipata dharura au
Hapana, hakusema amepata dharura. Unajua mtu ukishamwona kakosa kufika ujue kadharurika huyo.
labda unamzungumziaje Mzee Yusuf kwa sababu hapa katikati tuliona kwamba alitoka katika tasnia ya taarab akarudi katika msimamo wake wa dini. Lakini sasa hivi pia tumemwona amerudi tena katika sanaa yake ya taarab. Labda wewe unazungumziaje hili?
Kila mtu unajua ana kile ambacho anakiamini na kile ambacho anakifuata. Kwa hiyo kila mtu ana amali zake.
Neno moja kwa anayekutazama.
Halali ni maisha, halali ni mambo ambayo tunatakiwa tuyaendee muda wote. Kwa hiyo kila kitu halali, na halali ni kutamu.
Asante bwana.
Shukrani.